Na karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Naitwa Kenneth Bwire. Aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Musalia Mudavadi ameukosoa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta kwa kutomruhusu wakili anayeishi uhamishoni nchini Canada Miguna Miguna kurejea nyumbani, akisema kwamba yeye ni raia wa Kenya kama mtu mwingine yeyote. Na Mudavadi amesema hayo wakati wa mahojiano na mwenzangu BMJ Muriithi.
Kusema ukweli alidhulumiwa. Yeah, kwa sababu kile ambacho kilimfanya arejeshwe kule Canada, kuna wengine ambao walibaki nyumbani ambao walihusishwa kwa jambo hilo, lakini bado wako huko, wanatembea, wana nafasi zao, lakini huyu jamaa alidhulumiwa. Kwa hivyo kusema ukweli, haki zake zimekanyagiwa chini, na ni vizuri apate nafasi, arejeshewe stakabadhi zake, apate nafasi ya kutembea kama Mkenya mwingine yeyote.
Naam, swali hili umeulizwa lakini nitaliuliza tena. Je, wewe unadhani kwamba wakati Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anasema ni mapema sana kwa wanasiasa wengine kuanza mchakato wa kampeni tukielekea kwa uchaguzi huo, wewe msimamo wako kama kiongozi wa chama na kama ambaye pia ana azma ya urais, unadhani ni sawa kwa yeye kusema ni mapema
Unajua, kwa siasa hauwezi kusema ati unaweka wakati.
wakati?
Mambo ya kidemokrasia inaendelea kila wakati. Sasa tumefika karibu nusu ya muhula wake wa pili. Kwa hivyo ni lazima watu waanze kuongea. Labda kile ambacho anajaribu kusema ni kwamba tusiweke uhasama kwa hiyo hali ya kutetea mambo ya kisiasa. Kwa sababu ukweli wa mambo tumeona kwamba kuna wengine ambao wameanza kuingiza uhasama katika siasa za Kenya. Tumeanza kuona vyombo ambavyo havieleweki. Kuna kingine kinaitwa Kieleweke, wengine wanaitwa Tangatanga. Wana msimamo gani? Hawa ni wakina nani?
Tumalizie kwa siasa za kieneo. Unajua kwamba kuna mchakato ambao umekuwepo kwa muda mrefu wa kujaribu kuimarisha ushirikiano uliopo katika Afrika Mashariki. Unadhani kwamba mambo yanakwenda jinsi yalivyokusudiwa kwa wale ambao walianzisha mchakato huo wa kuzileta pamoja? Kumekuwa na tetesi kwamba kuna nchi zingine zinalegalega. Vipi maoni yako?
Kile tu ningependa kusema ni kwamba kuna changamoto nyingi. Nikikuelewa unataka kujua mambo ya East African Community.
Bila shaka. Bila shaka.
Tutakuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu kila taifa lina policies ambazo ni tofauti kidogo kwa mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo kuna wengine wanafikiri tukiharakisha maneno uchumi wao utaathirika zaidi na kadhalika. Kwa hivyo ni kuwahimiza tu viongozi wetu na Wakenya na bunge zetu na haswa hata ile bunge ya Afrika Mashariki kwamba tuwe na utulivu, tuwe kwa kimombo wanasema tuwe patient with each other. Tujaribu kusikizana ili nguvu zetu zote tuziweke pamoja na tuwe na region ambayo itaweza kuleta manufaa kwa kila taifa la East African Community.